Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hii siku ya leo.
We thank God for today.
Tunamshukuru kwa yote ambayo ameweza kututendea Mungu.
We thank God for all He has done for us.
Na tunashukuru kwa mchungaji na wazee wote
We thank the shepherd and all elders
na wale ambao wametutangulia, waimbaji na wengine wote.
and those who came before us, singers and many others.
Na hata vile vile na wewe tunakushukuru kwa kuweza kushiriki ibada hii takatifu
And you also, we thank you for being here in this holy service
kwenye kanisa letu la Moto wa Roho Mtakatifu.
in our church, Holy Spirit.
Tunasema Mungu apate kukubariki na hata wewe ambao unatufuata kwa mbali.
We say, may God bless you, even those who are following us from far.
Moja kwa moja tunaenda kuzungumzia kuhusu jambo ambalo linasema kutembelewa na Bwana.
Once, we are going to talk about the topic that says to be visited by the Lord.
Na pamoja na kutembelewa na Bwana, hii wiki yote tulijaribu kupitia kitabu cha Rutu.
Being visited by the Lord, the whole week we have been talking about the book of Ruth.
Na tukasema katika Biblia nzima
We said in all the Bible, there are only two books that have female names.
kuna vitabu viwili tu ambavyo vina majina wanawake. Na hao wanawake wawili, kimoja ni kitabu cha Rutu, huyu ambaye alikuwa ni mtu wa mataifa lakini aliyeolewa na Mwebrania.
And these two women, one is the book of Ruth. This was from nations. But she got married to an Hebrew.
Esther yeye alikuwa ni Mwebrania
Esther was an Hebrew.
lakini aliyeolewa na mtu wa mataifa.
He got married to a person who was of nation.
Na leo sasa hii kitabu tunachozungumzia
The book that we are talking about today,
tukaweza kusema juu ya habari za mume mmoja ambaye aliitwa kwa jina la Elimeleki.
we said about a man who was called Elimelech.
Pale ni katika Rutu sura ya kwanza.
It was in Ruth chapter 1.
Tukasema huyu Elimeleki
We said this Elimelech,
alikuwa na mke ambaye aliitwa Naomi.
he had a woman called Naomi.
Na wakati alikuwa na huyo mke, Biblia inasema alikuwa na watoto wawili.
And when he had this woman, so the Bible says he had two children.
Mmoja aliitwa Maloni na Kilioni.
One was called Mahlon, another one Chilion.
Na tukasema Elimeleki maana yake Mungu ni mfalme wangu.
Elimelech means God is my king.
Pamoja na Mungu kuwa mfalme wa Elimeleki,
Together, God being the king of Elimelech,
Elimeleki hakujiacha kutawaliwa na Mungu.
Elimelech didn't stop God to rule him.
Elimeleki wakati wa shida hakumuita huyo Mungu.
During the hard time, Elimelech didn't call God.
Elimeleki alifanana na Wakristo wengi wa leo
Elimelech looked like many Christians of today.
ambao shida zikipiga kumlango, kuliko kukimbilia Mungu wanakimbilia wanadamu.
When the problems knock on their doors, instead of running to God, they run to people.
Na mke wake aliitwa Naomi.
And his wife was called Naomi.
Na Biblia inatuambia kwamba huyu Naomi na aliweza kuzaa wale watoto wawili.
And the Bible tells us that this Naomi, she gave birth to two children.
Tukasema watoto wawili nao, mmoja alikuwa na jina ambalo linaitwa magonjwa
And these two children, one had a name that called sickness, or a weak person.
wala mdhaifu, na mwingine mtu wa kuumiza.
Another one was a hurting person.
Ndiyo ilikuwa maana ya jina lake
This is the meaning of the name Elimelech.
Elimeleki. Biblia inasema njaa ilikuwa kubwa.
The famine was in high level.
Wakati ilikuwa kubwa katika Bethlehem,
When the famine grew in that land, the Bethlehem of Judea,
Bethlehem ya Yudea, Bethlehem ambao maana yake ni nyumba ya mkate.
that means the house of the bread.
Yeye Elimeleki kuliko kubakia katika Bethlehem na kukubali malipizi ya Mungu,
Elimelech, instead of remaining in Bethlehem and accept the payment of God,
maana Israeli ilikuwa imepewa amri na Mungu,
because Israel was given the law of God, the day that they will wrong him,
siku watakapomkosea, siku watakapofanya dhambi, Mungu atawaadhibu.
the day that they will sin, God will punish them.
Ndiyo leo tunajua Yesu amemaliza tatizo la dhambi, maana amelipa deni lote msalabani.
That's why today we know that Jesus has finished the problem of sin, because he paid all the debt on the cross.
Lakini pamoja na kulipa deni msalabani,
Together with paying the debt on the cross,
tukumbuke watu mpaka leo wanafanya makosa.
remember, until today people are still sinning.
Na usifikirie kwamba utafanya makosa
When you think that you are going to sin and remain like that,
na ubaki hivyo hivyo. Kwa kila makosa kuna adhabu.
in whatever problem we do, there is punishment.
Mungu anaadhibu makosa.
God punish our problems.
Matokeo ya makosa yapo.
And the result of your evil
Ndio dhambi zimesamehewa, lakini ukifanya makosa utateseka na matokeo ya zile dhambi.
sin is forgiven. If you do mistake, you will suffer with the result of that sin.
Elimeleki anatoka mu nyumba ya Mungu.
Elimelech got out of the Lord's house.
Elimeleki anatoka mu mapenzi ya Mungu, anashuka mpaka kwenda Moabu.
Elimelech got out of God's will. He went to Moab.
Tukasema Moabu ilikuwa ni nchi ya walaaniwa.
We said Moab, it was the land of cursed people.
Moabu ni mmoja wa watoto ambao walizaliwa kwa Luti.
Moab is one of the children that were born from Lot.
Lot aliweza kuwazaa kwa kuzini na watoto wake.
Lot gave birth to them by sinning with his father.
Wakati waliweza kumlewesha, akisha kuwatosha Sodoma na Gomora, wanapona kuangamia.
When they gave him, they made him drunk. After getting them out of Sodom and Gomorrah, to go and be killed,
Sodoma inaangamia juu ya dhambi zao,
Sodom was killed because of their sin.
kuliko wao wajitenge na dhambi.
Instead of separating from sin,
Wanafika tena kwenye Mungu amewaokoa, wanamlewesha baba yao mkubwa, akazini na baba yake, akazaa mtoto akamuita Moabu.
they reached where God saved them. They made their father drunken. So the first one slept with the father and they gave birth to a child called Moab.
Maana yake hii ni mbegu ya baba yangu, wala kwa maneno mengine nimemtoa kwa baba.
Means this is the seed of my father. In another language, so I've got him from my father.
Katika kujisifu kwake, mdogo na akaenda kafanya lile kosa, akalala naye na baba yake, akazaa mtoto ambaye aliweza kuleta kabila la Waamoni.
In praising himself, and the younger one went and followed the sister and slept with her father and gave birth to a child that called the tribe of Amnon.
Sasa naye kusema kwamba huyu ni mtoto wa watu wangu, wala nimempata kwa watu wangu, nimempata kwa baba yangu.
They said that this is the child of my people. So all I've got from my people, I've got from my father.
Kwa maneno mengi, hawa watoto wawili walikuwa ni walaaniwa.
These two children, they were cursed.
Sasa hawa wa Moabu walisumbua sana Israeli, walitesa Israeli, walizuia Israeli isiingie katika nchi yake ahadi.
These Moabites, they disturbed a lot Israel. They persecuted Israel. They prevented Israel from getting the land of promise.
Hawa watu hawa wa Moabu walipiga vita Israeli kila siku.
These Moabites, they fought against Israel.
Sasa Elimeleki, kuliko kubakia Bethlehem, kuliko kubakia munyumba ya mkate, akimtumainia Mungu atubu na kutengeneza mambo, yeye anaenda kwa Moabu.
But Elimelech, instead of remaining in Bethlehem, instead of remaining in the house of the bread, I didn't trust the Lord and dwelt and prepare things. He went to Moab.
Jana nikasema kitu kimoja,
Yesterday I said something.
ni vyepesi kushuka,
It is easy to go down.
inakuwa rahisi kushuka, lakini inakuwa vigumu kurudia.
It is very easy to go down. But it is hard to come back.
Yeye akaenda kwa Moabu.
He went to Moab.
Wakati alifika kwa Moabu, Biblia inasema kama Elimeleki akakufa.
When he reached Moab, the Bible says Elimelech died.
Biblia inasema walikimbia njaa, na mpaka leo kuna njaa ya kiroho, njaa ya neno la Mungu.
The Bible says they ran famine until today. There is a spiritual hunger. There is a hunger of word of God.
Watu wengi kwa kukosa neno wamehangaika ndani ya makanisa, wamekimbia nyuma ya watu juu ya kukosa neno.
A lot of people, because lack of word, they move to different churches. They run after people because lack of words.
Wengine wameenda milimani juu ya kukosa neno.
They go to mountains. Lack of words.
Biblia inasema maombi ya mtu anayekataa neno ni machukizo mbele za Bwana.
The Bible declares the prayer of a person who denies the word is the abomination before the Lord.
Kama utaomba na umekatala neno, ni machukizo mbele za Mungu.
If you pray and you refuse the word, is abomination before the Lord.
Ndivyo gisi Biblia inasema.
That is what the Bible says.
Sasa mpaka leo tunasema njaa iko.
Until today we say hunger is there.
Wakati njaa neno imeshambulia dunia, wewe uko unafanya nini?
When there is hunger of the word of God, what do you do?
Kanisa, ni wakati wa kutafuta neno, ni wakati wa kurudia tena kuneno.
This is the moment to look for the word. This is the work to return back to the word.
Maana leo wengi wametoka kuneno.
Because the men have got out of the word.
Maneno mengine ambayo yanahubiriwa madhabahuni ni maneno ambayo yanapendeza mwili, lakini hayako tayari kugusa roho za watu.
Other word that I preach to the pulpit are the word that pleases the body. But they don't touch the heart of people.
Na watu wamependa mambo kama yale na kukataa kweli, na kukataa kweli.
And the people are happy for such. And they refuse the truth.
Elimeleki anakufa.
Elimelech died.
Akisha kufa, Naomi anajikuta mjane.
After dying, Naomi found herself a widow.
Kisha miaka tena 10,
After 10 years,
watoto wake wawili wanakufa.
her two children also died.
Israeli ilikuwa inakataziwa kuoa wa Moabu.
Israel were forbidden to marry from Moab.
Israeli ilikuwa inakataziwa kuoa watu wa nje.
Israel was forbidden to marry from out.
Lakini hawa watoto wao wanakamata wanawake wa nje.
But these two sons, they took wives from outside.
Maloni akakufa na Kilioni akakufa.
Mahlon died, and the Kilion also died.
Maloni alikuwa amekamata binti ambaye anaitwa jina la Rutu.
Mahlon was married to a woman called Ruth.
Rutu maana yake rafiki.
Ruth means a friend.
Nikasema mama yako na baba yako wakikupenda, baraka ya kwanza wanayokupa ni jina.
I said, if your father and your mother love you, the first blessing they give you is the name.
Huyu Rutu maana yake rafiki.
This Ruth means a friend.
Orpa yeye maana yake shingo.
Orpah means hard neck.
Yeah. Sasa
Then,
wakati walimaliza kufa,
when they after dying, the Bible says
Biblia inasema Naomi akajikuta
Naomi found herself with two daughters-in-law who were widow.
na binti wawili wajane, na yeye akiwa mjane, lakini yeye amepoteza bwana na watoto wawili.
She was also a widow. She lost the husband and the two sons.
Hawa wao wamepoteza tu ni bwana na bwana.
These ones have just lost their husbands.
Naomi akawa, wakati alikuwa akijitembeza,
When Naomi was moving around,
asema kasikia kwamba kwao Mungu amewatembelea.
she heard that God has visited their land.
Maombi yangu ni ili huu mwezi wa 8 usipite kanisa la Holy Spirit, na wewe ambao unatufuata bado Mungu hajakutembelea.
My prayer is that in this month of August, may not pass the church of Holy Spirit and those who follow us before the Lord has visited you.
Acha Mungu awatembelee mu jina la Yesu.
Let God visit in the name of Jesus.
Maana Mungu akikutembelea watu wote watajua.
If God visits you, all people will know.
Naomi akasikia kwao Mungu amewatembelea.
Naomi heard that God has visited their homeland.
Wakati alisikia kama Mungu amewatembelea, Biblia inasema akaita wale wakweze,
When she heard that God has visited, the Bible says, she called those two daughters-in-law for her.
akawaambia, mimi ni mzee
She told them, I am old
na ninyi mngali vijana,
and you are still youth.
hata ningelizala leo
Even if I could give birth today
na mngojee mtoto wangu ili awaoe, mtakuwa mmekuwa wazee.
and wait for my son so that he could marry you, you will be old already.
Na kwa hii miaka yangu sijui tena kama naweza kuzaa.
And at my age, I don't know if I can give birth again.
Pamoja na kwenda Moabu, Naomi alikuwa ameshuka kiimani.
Together with going to Moab, Naomi was decreased in faith.
Tunapotoka ndani ya mapenzi ya Mungu na kushuka katika dunia, tunashuka kiimani hata mpaka kuanza kushakia maneno ya Mungu.
When you get out of the will of God and go to the world, we decrease the faith. And you start now doubting about the word of God.
Biblia inasema kama Naomi akawalazimisha warudie kwao.
The Bible says that Naomi imposed them to go back to their homeland.
Wakati aliwalazimisha warudie kwao,
She imposed them to go back to their homeland.
wakamwambia, mama, usitulazimishe kurudia,
They told her that don't push us to go back.
sisi hatutarudia.
We will not go back.
Akamwambia, mrudie, maana sina cha kuwafalia.
She told them, go, because I have nothing to do with you.
Orpa shingo, yeye akarudia kwao, akarudia kwa miungu yao, akarudia kwa baba zake.
Orpah, the one who had a hard neck, she returned. She returned to their gods. She returned to their father.
Rutu yeye akasema, mama, usinilazimishe mimi kukuacha.
Ruth, she said, Mother, don't force me to go back.
Rutu akakataa, akamwambia, rudia, sina cha kukufanyisha,
Ruth refused. She told the mother-in-law, I have nothing to do with you.
rudia tafadhali.
Go back.
Biblia inasema Rutu akakataa, akamwambia, usinilazimishe kukuacha,
The Bible says, Ruth refused. She told, don't force me to forsake you.
mimi nitakufuata kila uendako, Mungu wako atakuwa Mungu wangu,
I will follow you wherever you go. Your God will be my God.
mahali ambapo utafilia nitafilia pale, ishi yako itakuwa ishi yangu.
Where you will die is where I also will die from. Your land will be my land.
Kifo tu pekee ndicho kitatutenga mimi.
Only death will separate us.
Tukasema Rutu alikuwa na tabia nzuri, alikuwa mwaminifu, alikuwa mtu ambaye anajua kujitoa kikamilifu.
I said this person had good behavior. She was faithful. She dedicated faithfully.
Huyu Rutu alikuwa mtu ambaye ana upendo wa kweli
This woman, she had a true love.
na alimpenda huyu mama.
And she loved her mother-in-law.
Alikuwa ameona ndani ya mama yake Rutu, alitambua Mungu wake,
She saw inside her mother. She realized her God.
akatambua kwamba haezi achana na huyu.
She realized that she can't be separated from him.
Rutu akakamata maamuzi. Rutu akakamata maamuzi kama maamuzi ya huyu mwana mpotevu
Ruth took a decision as the decision of this prodigal child who said that I will go back to my father and tell him that I have wronged.
ambaye aliyesema nitarudi kwa baba nimwambie kama nimekosa. Rutu naye akaamua kurudia aende pamoja na Naomi.
And Ruth didn't decide to go back. She wanted to go with Naomi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Biblia inatuambia kama
The Bible says
bakaanza kurudia pamoja.
they started going back together.
Wakati walirudi pamoja,
When they returned together,
wanafika mpaka Bethlehem.
they reached up to Bethlehem.
Tukasema hawa wawili ni mmoja ni Mkristo aliyeanguka
We said these two people, one is a Christian who got back, who has returned to God.
na ambaye anarudi kwa Mungu. Kungali wakati kanisa, pamoja na kwenda mbali na Mungu, tunaweza rudia tena.
There is Moment church, together as we have gone far, we can come back.
Kungaliki matumaini ya kurudia.
There is the hope of coming back.
Huyu mwingine Rutu, yeye ilikuwa ni mpagani, lakini mwenyewe alikuwa ameamini Mungu.
This Ruth, she was a pagan who believed in God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Yeye Rutu anaamua kurudia kwenda kwa Mungu wa kweli.
Ruth decided to go back to true God.
Anaamua kujitenga na miungu yao na kwenda kuabudu Mungu wa kweli huko Bethlehem.
She accepted to separate from the gods and to go and worship true God in Bethlehem.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Banafika kule,
When they reached there,
walilala siku ya kwanza.
they slept the first day.
Lakini kabla kulala, watu wenyewe walimuona Naomi anarudia, wakamfurahia sana.
Before sleeping, people saw Naomi back. They were so happy.
Lakini pamoja na kumfurahia, wakasema, Naomi karibu sana dada yetu, ulikuwa umepotea.
As they were happy, they said, "Welcome, Naomi. You had been lost."
Akasema, msiniite Naomi, maana nilienda mikono yangu na imejaa.
She said, "Don't call me Naomi, because I went, my hands were full.
Nimeenda na mume wangu, nimeenda na watoto wangu wawili, lakini Bwana nanirudisha mikono mitupu.
I went with my husband. I went with my two sons. But Lord has brought me empty-handed."
Tukasema hivi, Wakristo tukishaenda mbali na Mungu,
And we said, a Christian, if we go far from God,
kuliko kutambua matokeo ya dhambi zetu, huwa tunasema Mungu ametuacha, huwa tunasema Mungu ametupiga, ijapokuwa tuko tunateseka juu ya matokeo ya dhambi zetu.
instead of realizing the result of our sin, we always say that God has forsaken. We say God has beaten us. We are suffering because of the result of our sins.
Kilicho cha maana ni kutubu na kurudia.
We have to come back.
Huyu naye anabebesha mzigo Mungu.
This one also, he gave the burden to God.
Asema kafika wakati ya mavuno,
It reached the moment of harvest.
walikuwa wanakata malimbuko.
They were cutting the first fruit.
Akasema kule kukata malimbuko ni kazi ya Yesu Kristo ambaye aliweza kuifanya msalabani.
In cutting the first fruit is the work of Jesus Christ that he did on the cross.
Yesu alikata kila kitu kenye kilikuwa kinatufunga. Alikata kila kamba zozote, alikata laana zote.
Jesus cut down everything that was preventing us. He cut all the cursing.
Wakati tunakuwa katika Kristo, tunakuwa ni viumbe vipya.
When you are in Christ, we are new creatures.
Ya zamani yamepita, mambo yote yanakuwa mapya.
The last has passed. All things are new.
Hakuna tena laana, maana amefanywa laana ili sisi tuweze kuitwa wabarikiwa.
There is no cursing. Because he has made it so that we can be called blessed.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Biblia inasema mwana akiwaweka huru,
If the Son will set you free,
mtakuwa huru kweli kweli.
you will be truly free.
Asubuhi yake
The next morning,
Ruth akasimama bila hata kuambiwa na mtu.
Ruth stood without being told by anyone.
Akaambia mama yake mkwe, mama anaenda tafuta chakula.
She told her mother-in-law, "I'm going to look for food."
Alikuwa anajua kweli kuhusu wajane.
She knew the truth about the widow.
Maana Biblia inasema wakati mtu analima Muisraeli,
Because the Bible says, when a person digs in Israel,
ilibidi wakati wa mavuno aache kila vitu vyenye viko vinaanguka chini,
during the harvest, they should leave all things that drop out.
awaachie wajane na mayatima.
Leave this for widows and orphans.
Huyu naye anaenda kokota.
So that Ruth went to pick.
Wakati anaenda kokota, kwa bahati yake nzuri akakutana na Boazi.
When she went to pick this, good enough, she came across Boaz.
Boazi alikuwa ni mkubwa tena tajiri, na Boazi alikuwa ni ndugu yake wa karibu.
She was a rich man. She was a close relative.
Boazi manake ndani mwake mna nguvu,
Boaz means inside him there is power.
wala ndani ya Mungu ndiyo mna nguvu.
Or inside God there is power.
Yeye anafika hiyo siku, na Boazi naye amekuja kuangalia watu wake wa kazi.
She reached that day. And Boaz also came to see his people.
Wakati Boazi anaingia shambani,
When Boaz got into the field and greeted his workers,
akasalimia watu wake, akasema Bwana awe nanyi.
he said, "Lord be with you."
Nao wakamjibia, Bwana akubariki.
And they said back, "May God bless you."
Boazi ni mtumishi mzuri ambaye alitakia mema watu wake, sawa sawa na jinsi Yesu anatutakia mema.
Boaz is a good servant who wished good to his people, as Jesus wishes good to us.
Moja kwa moja akamwona Rutu,
So he saw Ruth.
akashimama, akauliza wafanyakazi, huyu ni nani?
He stood and asked those workers, "Who is this woman?"
Wakamwambia huyu ni Rutu ambaye alikuja na Naomi toka Moabu.
This is Ruth, who came with Naomi from Moab.
Akasema karibu hapa binti wangu.
She said, "Welcome, my daughter."
Akamwambia okota, na zaidi ya yote maji yako hapa, utakunywa kwa maji yangu.
He said, "Pick. There is water also here. You will drink from my water."
Akamwonyesha hata na chakula chake.
She gave even food.
Rutu anakaribishwa kumeza mfalme.
Ruth was welcome to the table of the king.
Sawa sawa na jinsi kanisa wakati tunapotubu na kuokoka, Yesu anatukaribisha kumeza yake.
You know, when you confess, Jesus will come to his table.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Tunachangia naye, Maana kulikuwa nyama za kuchomwa.
And we share with him. Because there were roasted meat.
Hizo nyama za kuchomwa ilikuwa ni picha halisi ya mateso ya Yesu ambaye ilibidi yapate
Those roasted meat, it was a true picture of our that Jesus had to get
ili apate kutukomboa.
so that he could save us.
Biblia inasema kama Naomi, Ruth samahani,
The Bible says Naomi, sorry,
akaanza kuokota,
he started sheep picking.
akapata kibali mbele ya Boazi.
She got favor before Boaz.
Wakati alipata kibali mbele ya Boazi, akarudi na chakula tele.
When she got favor before Boaz, she got food.
Akafika nyumbani, akamwelezea mamake mkwe.
When she returned home, she told her mother-in-law.
Mamake na akashangaa kuona ameleta chakula kile.
So her mother was surprised to see that the lady has brought food.
Akamuuliza, imekuwaje binti wangu?
How come?
Akamwambia, nimekutana na mume mmoja
I met with one man.
ambaye alikuwa ni mwenyeji wa lile shamba.
He was the owner of that field.
Akasema jina lake ni Boazi.
The name is Boaz.
Akasema, binti wangu, huyo ni ndugu wetu wa karibu.
Said, my daughter, that one is our close relative.
Sasa acha nikwambie, kesho yake asubuhi akamwambia Rutu, nawa binti wangu, jitengeneze, jipake mafuta,
Let me tell you, tomorrow morning, she told Ruth, take shower, get ready, smear your chemical, go again to the that field.
uende tena katika shamba la ule. Kitu kimoja ambacho tutakifanya, tafuta mahali ambapo atalala.
And one thing you'll do, look for where he will sleep.
Pale kwenye atalala, wewe ulale chini ya miguu yako,
Where he will sleep. Go and sleep down his leg.
na ukamate shela yako mfunike miguu.
And take your sheet and cover him.
Huyo Bwana hatalala kabla hajakutendea mema.
That man will sleep. He will not sleep before doing good to you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Biblia inasema Mungu wetu halali wala hasinzii.
The Bible says our God doesn't sleep.
Kila mara Mungu wetu anataka tutendee mema.
Our God wants to do good to us.
Na Yesu naye juu ya upendo wake kwako, juu ya upendo wake kwangu, hakulala.
Jesus also, because of his love to you, because of his love to me, he didn't sleep.
Alikubali kifo cha msalaba, akateswa, wakamchoma mikuki, wakampiga.
He accepted the death on the cross. He was persecuted. They beat the soul. They beat him.
Yesu akakufa ili wewe na mimi tupate kukombolewa.
Jesus died so that you and me could be saved.
Na pale kumsalaba akasema yote yametimia.
And on the cross he said, all is accomplished.
Kanisa la Holy Spirit, Yesu hangeliweza kulala na hajamaliza tatizo lako.
The Church of Holy Spirit, Jesus, he couldn't have slept without finishing your problem.
Acha tusome ili andiko moja
Let us read this reading
ambalo nataka tuzungumzie na tumalize asubuhi.
that we are going to talk about, then we finish.
Tutakamata Rutu sura ya 4
We are going to take a Ruth chapter 4,
mstari wa kwanza mpaka wa 9
the first verse up to the ninth one.
na 11 mpaka 17.
11 up to 16.
Inasema hivi: Boazi akakwea mpaka kwenye lango la mji, akaketi pale.
It says,
Yule mtu wa jamaa aliyekuwa wa karibu wa kukomboa, ambaye Boazi alimtaja, akaja. Boazi akasema, njoo hapa rafiki yangu, karibu uketi. Na akakaribia akaketi. Boazi akatwaa watu 10 miongoni mwa wazee wa mji, akawaambia, ketini hapa. Nao wakaketi. Kisha akamwambia yule jamaa wa karibu wa kukomboa, Naomi aliyerudi hapa kutoka nchi ya Moabu anauza sehemu ya ardhi iliyokuwa mali ya ndugu yetu Elimeleki. Nami niliwaza nikujulishe wewe na kukwambia uinunue mbele ya hawa waliopo hapa na mbele ya wazee wa watu wangu. Kama wewe utalikomboa, haya fanya hivyo. Lakini kama hutalikomboa uniambie ili nijue, kwa kuwa hakuna mtu mwingine mwenye haki ya kuikomboa ila wewe, na baada yako ni mimi. Naye akasema, nitaikomboa mimi. Ndipo Boazi akasema, siku utakaponunua hiyo ardhi kutoka kwa Naomi na Rutu Moabu, itakubidi kumchukua pia huyo mjane ili kudumisha jina la marehemu pamoja na mali yake. Aliposikia hili, yule jamaa wa karibu wa kukomboa akasema, basi mimi sitaweza kuikomboa kwa sababu inaonekana nitahatarisha urithi wangu. Wewe ikomboe mwenyewe, mimi sitaweza. Amen.
Amen.
Nataka tuseme kidogo juu ya haki ya ukombozi,
I would like to talk about this one, about the right of him.
na pale ndiko tutamalizia asubuhi ya leo.
That's where we're going to finish today.
Wafaransa wanasema le droit de rachat.
The rights of redeem.
Unajua Biblia inasema ya kwamba mashamba hayatauzishiwa daima.
The Bible says, a field will never be sold.
Shamba likiuzishwa halitauzishiwa daima.
If a field is sold, it can't be sold forever.
Kumbukumbu la Torati 25 mstari wake wa 5 mpaka wa 10
Deuteronomy 15, verse 5 up to 10.
inatuambia kwamba hati tena zitaandikwa
The right will be written again
kwa ajili ya ununuzi wa mashamba.
for the selling of field.
Hili lilikuwa ni neno ama haki ya ununuzi.
This was the right of selling.
Wakati mtu alikuwa maskini na kuuzisha shamba lake, ilibidi ndugu yake wa karibu ndiye aweze kununua tena lile shamba, juu mali yenu isiende kwa watu wengine.
When someone was poor and sell the field, it had his close relative could again buy the field because so that it couldn't go to other people.
Sasa hapa kulikuwa maneno mawili.
Here were two words.
Kulikuwa shamba la Naomi ambalo ilibidi mtu wa karibu alinunua
There was the field of Naomi that a close person had to buy so that he could redeem it.
kwa kuweza kulikomboa. Lakini kulikuwa tena Rutu ambaye alikuwa amerudia na ambaye alikuwa ni Mmoabu.
There was also Ruth who was back from Moab.
Sasa kulikuwa ndugu wa karibu, maana hii ilikuwa ni sheria.
There were close relatives. This was the law.
Kama ndugu anakufa
If a relative dies,
na yeye alikuwa na ndugu, alikufa na hazai na mke wake,
if he had no children with the wife,
ilibidi ndugu yake wa karibu wala mloko yake akamate ule bibi azale naye na mtoto ambaye watazaa wamwite jina la marehemu, juu jina lisipotee la ndugu.
his close relative or his young brother could take that wife and produce children with him. Then the child will give birth to, they could call after the late so that the name may not disappear.
Na ilikuwa inaitwa hali ya kuweza kukomboa huyo ama yule ambaye amefariki.
And that was called a redeemer of the one who has died.
Sasa kulikuwa watu wawili, wala kulikuwa shamba na kulikuwa mtu.
There were two people. Oh, there were field and there was a person.
Sasa Boaz wakati alijua hawa wamerudia,
But Boaz, when he knew that these people are back, the Bible says,
Biblia inasema kama wakati huyu nani Rutu alikuwa kuokota tena,
when Ruth came to pick again,
akalala chini ya miguu yake.
she slept down his legs.
Wakati Boaz alikuwa kilala,
When Boaz was asleep,
akasukuma mguu, akasikia mtu yuko chini.
he shook his leg and found that there is a person here.
Akasema huyo ni nani?
He said, who is this person?
Ruth akasema ni mimi.
Ruth said, I am the one.
Ruth akaanza kumwambia kama yeye ndiye ndugu ya mume wake na wakaribu anaweza kumuokoa.
Ruth said that he is his close friend, I mean relative to his husband.
Akasema hapana, kuna mwingine wa karibu sana.
He said there is another one who is more closer.
Sasa yeye Boaz akakamata wanaume 10.
Boaz took two men
Maana shamba halingeliuzishwa bila mashahidi.
because the field couldn't be sold without witnesses.
Akakamata watu 10, wakaenda kwenye mlango wa mji.
He took 10 people. They went to the gate of the land.
Kwenye mlango wa mji njoo kwenye mambo yote yalikuwa naamuliwa.
To the gate of the land. That's where all things could be decided.
Sasa wanafika kwenye mlango wa mji, Boazi ameita ule mwenye iko na haki ya ukombozi.
So when they reached at the gate of the land, Boaz called the one who was right, a redeemer, I mean.
Wanaanza kubishana.
They started discussing.
Anamwambia sasa Naomi yuko hapa, unajua gisa amerudia kutoka Moabu, iko na shamba na mtu wa kumkomboa wa karibu, hakuna mwingine isipokuwa ni wewe.
He said, Naomi is here. We know that she's back from Moab. She has a field. And the one to redeem, there is no one without you.
Akasema nitamkomboa.
She said, I said, I'm going to redeem.
Akasema utaweza?
Will you really afford?
Akasema ndiyo kweli nitakomboa lile shamba.
Of course, I will redeem that field.
Sitaitika shamba la ndugu yangu lende kumikono ya watu wengine.
I can't accept the field of my relative to go to another people.
Akamwambia sasa si shamba tu,
He said, it not only field.
alikuja na Moabu ambaye anaitwa kwa jina la Rutu, na yule naye alikuwa ni mke wa Maloni,
She came with a woman from Moab who is called Ruth. And that one also was Mahlon's wife.
alikufa na habana mtoto, na kwa kuendelesha jina la Maloni, jua hicho ndugu wa karibu utakamata na Rutu upate kuzala naye, umuite jina la Maloni mtoto wake, ili muendeleshe jina
And he died without a child. For progressing the name, they called a close relative. You will take also Ruth so that you may have a child. You call after Mahlon so that you can progress with the name of our relative.
la ndugu yetu. Wakati tu alisema Rutu, huyu yeye akajua Rutu ni Moabu, na anajua wao wanakataziwa kuweza kuingia katika majamaa ya kigeni.
When they had Ruth, this Redeemer knew that Ruth is from Moab. And he knew that they are forbidden to get into the foreign land.
Yakakataa.
He refused.
Wakati alikataa, akasema kwa kuweza kumgomboa Naomi, shamba lake mimi naitika, lakini huyu sitaki nichafue kabila wala jamaa langu.
When he refused, in redeeming Naomi, I accept a field. But this woman, I don't want to deny.
Hakuchanga ndani huyu Moabu, sitaki.
He didn't include this Moab.
Wakati alikataa, akasema basi sema kweli.
When he refused, he said the truth.
Ukweli wa mambo, wakati ulikuwa unakataa kukomboa ule binti,
The truth is, when he could refuse to redeem the late,
ilibidi bibi akamate kiato kyake
he took the shoes
akitoshe kumiguu yake na akutemee kubuso
and took it off and spit on your face
juu apate kutafuta mwingine mwenye atamkomboa.
so that he could look for another person.
Sasa moja kwa moja Biblia inasema kama Boaz akasema mimi ndamchukua.
Once, the Bible says, Boaz said, I will take this woman.
Boaz akakomboa Naomi, Boaz akakomboa na Ruth.
Boaz redeemed Naomi, and Boaz redeemed Ruth.
Na huyu Boaz alikuwa ni tajiri mkubwa.
And this Boaz was a richest person.
Ruth mwenyewe alikuja maskini.
Ruth who came poor,
Naomi mwenyewe alikuwa naye amekuja mikono mitupu.
Naomi also came empty-handed.
Mwenyewe amekuja mikono mitupu.
Those who came empty-handed, when they returned to God, God filled their hands.
Pakurudia tu kwa Mungu, Mungu anajaza mikono yake. Hii asubuhi ya leo nasema kama kanisa la Holy Spirit tutarudia kwa Mungu, kama tutarudia kweli kweli, Bwana wa majeshi anasema mikono mitupu ataijaza ikiwa tunarudia jina la Yesu.
This morning I'm talking to you. If the Church of Holy Spirit will accept to return to God, if we return truly, Lord of armies said, you are empty-handed, He will fill them if we return in the name of Jesus Christ.
Naomi wakati alirudia, huyu pamoja na Rutu, pakurudia kwao tu, Mungu akawabariki.
When Naomi returned, together with Ruth, in their returning, God blessed them.
Kila mara kuko restoration.
There is restoration to a person who has returned.
Mtu mwenyewe anarudia, kuko restoration.
There is restoration.
Kanisa la Holy Spirit, kama ulienda mbali na Mungu, kama tulienda mbali na Mungu, Mungu anatuita turudie leo.
The Church of Holy Spirit. If you went far from God, if we went far from God, God is calling us to come back.
Anatuita ya asubuhi ya leo turudie.
God is calling us this morning to come back.
Hatuna shida na nchi ya Uganda, hauna shida na laana wala mikoshi ya wakwenu.
We have no problem with Uganda. We have no problem with casting. You are casting.
Tatizo ni moja, kanisa tumrudilie Mungu, naye ataturudilia, ataturudishia na ataturudishia tele mjina la Yesu.
The problem is one. The church, we have to return to God. He will return to us. He will give it back and He will give us abundantly. In Jesus' name.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Clap for the Lord.
Wakati tunarudia kanisa, pale ndio kwenye namalizia.
So when we return to God, that's where I'm going to finish from.
Tunaporudia, Mungu naye anaturudi.
When we return back, God also comes back.
Kumbuka baba wa mwana mpotevu, wakati alirudia, baba mikono yake ilikuwa wapi?
He's like a prodigal child. When he returned, the hands of the father was like this.
Akamkaribisha, akasema mwanangu alikuwa amekufa lakini amefufuka.
He welcomed. He said, my son, he was dead, but he is now resurrected.
Alikuwa amepotea lakini leo ameonekana.
He was lost, but he has come back.
Hebu tufurahi.
Let us enjoy.
Furahi ikakuwa kubwa. Na wewe nakwambia kitu.
The happiness was a lot.
Akasema tena, mumvue mavazi ya uchafu.
He said, take him this off that clothes.
Bakamvula mavazi ya uchafu.
They took off clothes.
Kanisa la Holy Spirit, kama leo tutarudia kwa Mungu, Mungu anaenda kutuvua aibu yetu jina la Yesu Kristo.
The Church of Holy Spirit. If today we shall receive, God is going to take us our bareness.
Anaenda kukuvua dharau, anaenda kukuvua huo umaskini, anaenda kukuvua huko kuonelewa, na anaenda kuturudishia.
He's going to take off your necklace, your poverty. He's going to take the dispensation.
Kuko restoration kwa kila mtu anayerudia.
There is a restoration to everybody who comes back.
Haiko kesi ya maombi, ingine ni kesi ya kurudia.
It's not a question of prayer. The another one is just a question of coming back.
Hauna jua hauombake, hauna jua hauyarudia.
You don't have no because you don't pray. You don't have because you have not returned.
Huyu kijana Biblia inasema alianza kutamani kulisha na nguruwe
This youth, the Bible says, he was eating with pigs.
mpaka akateseka ajabu, lakini sasa akadhamiria moyoni mwake
He struggled a lot. He said inside him, he said, how many are at my father who eat and take away, and I suffer here.
akasema, ni wangapi kwa baba yangu wanakula na kusasa na mimi ninateseka hapa. Hakubakilia katika kuwaza, akasema nitarudia, nitarudia.
He didn't stop by thinking. He said, I will go back. I will go back.
Kanisa la Holy Spirit, na wewe ambao unatufuata, tusifanane Orpa.
The Church of Holy Spirit, you are also watching us. We are not supposed to look like Oprah.
Orpa aliumia, Orpa alilia mpaka kaaga mamake mtu,
Oprah was hurt. Oprah cried. She farewelled her mother-in-law.
lakini hakubakia naye.
But she didn't remain with her.
Huzuni yenyewe haina toba,
The soul that has no confess is meaningless.
haina maana. Kuumia juu ya dhambi uliyoifanya bila kuiacha haina maana.
To be hurt for the sin that you did without stopping it is meaningless.
Kilicho cha maana ni kutubu na kuacha, kutubu na kurudia.
What is more important is to confess and forsake. Is to confess and forsake.
Tunaporudia, Bwana ataandaa meza mbele zetu.
When we return back, God will prepare the table before us.
Acha huu mwezi wa 8 Bwana Mungu aandae meza mbele ya kila mwenye atarudia jina la Yesu Kristo.
In this month of August, let God prepare the table for everybody who will come back in the name of Jesus Christ.
Tusimame na tuende tu.
Stand up.